Mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hii ni Sauti ya Uzima inayokutangazia moja kwa moja hapa katika studio zetu za Lake Tanganyika Christian College. Mimi ninayezungumza kwako ni Mchungaji Kelvin Kimambo ambaye tuko pamoja siku zote, lakini pia tuko naye mwalimu wetu Lord Mgina, lakini pia tunaye mgeni wetu siku ya leo ambaye ametutembelea, na nitamkaribisha Mwalimu Lord Mgina ili atutambulishie mgeni, lakini pia atueleze pia leo mezani tuna mada gani. Lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, nikusihi sana kwa utukufu wa Mungu juu, subscribe na like, lakini pia kama kuna comment yoyote ambayo unaweza ukatushauri, maoni, mapendekezo, unaweza pia ukaweka hapo. Basi kwa wakati huu nimkaribishe Mwalimu Lord Mgina akusalimu na pia tuletee mgeni wetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu mwalimu.
Ya, asante. Ni neema ya ajabu sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumepata tena kuja mbele zako kwa ajili ya kujadili yale ambayo yanaujenga mwili wa Kristo. Kama jinsi ambavyo Pastor Kevin amekwisha nitaja jina, mimi naitwa Lord Mgina, mwalimu wa neno la Mungu, na leo hii tumetembelewa na mgeni studio hapa. Tunakwenda kujadili mada na maswali mbalimbali juu ya imani hii ya Kristo Yesu. Kwa hivyo kabla sijatambulisha mada ambayo tuko nayo mezani, tutapata nafasi ya kumjua mgeni ambaye ametutembelea leo. Atapata nafasi ya kujitambulisha, kutuambia majina yake, yeye ni nani na anatokea wapi, na kisha baada ya hapo nitakutambulishia mada ambayo tuko nayo leo mezani, alafu tutaanza majadiliano pamoja na mgeni wetu ambaye ametufikia kwenye studio zetu leo za Sauti ya Uzima. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Majina yangu naitwa mwalimu na mwinjilisti Daniel Mwankemwa, ni missionary pia. Mimi ninaishi Dar es Salaam. Ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini pia nimekuwa ninajishughulisha na kushirikisha Injili ya Yesu Kristo kwa wale wasiofikiwa bado.
Amen.
Amen.
Amen. Ya, tumesikia mgeni wetu amejitambulisha na amesema yeye ni mwinjilisti lakini pia ni misionari ambaye anafikia wale ambao hawajafikiwa na neno la Mungu. Nasi tunaenda kugusa pale ambako yeye amejitambulisha, tunaenda kugusa katika eneo ambalo amejitambulisha akisema yeye ni mwinjilisti, ni mwalimu lakini pia ni misionari. Tunataka tuzungumzie uungu wa Yesu Kristo. Hii ni moja kati ya mada nzito, ni moja kati ya mada ambayo imeibua maswali mengi sana kwa wanaoamini lakini pia hata kwa wale ambao hawaamini. Kwa hivyo ndio mada ambayo tuko nayo mezani leo, lakini ndani ya mada hii tunayo maswali mengi sana, tunazo hoja nyingi sana ambazo tutajadiliana pamoja na Mwalimu Daniel. Kwa hiyo usitoke karibu na channel yako hii ya Sauti ya Uzima kwa ajili ya mengi ambayo tunakwenda kujadili. Najua Pastor Kevin yuko hapa, atatupa mwongozo mzuri kuelekea kwenye mada ambayo tuko nayo mezani. Karibu sana.
Asante sana Mwalimu Daniel Mwankemwa, karibu sana ndani ya studio zetu hizi za Sauti ya Uzima, kama alipokwisha kutangulia Mwalimu Lord Mgina kukukaribisha. Na moja kwa moja kama Mwalimu Lodi alivyokwisha kututambulishia mada yetu uungu wa Yesu. Hemu tueleze uungu wa Yesu, lakini pia na ushahidi wa ndani na nje wa kimaandiko. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana Mtumishi Kevin. Sisi kama Wakristo tunapoishirikisha imani tulionayo kwa wasio Wakristo, moja ya swali ambalo limekuwa linajitokeza kubwa sana ni kuhusu uungu wa Yesu.
Kabisa.
Na hapa nikijaribu kuhusisha na imani kutoka labda ya jirani zetu ambao ni Waislamu. Waislamu wana maswali 150 waliouliza Wakristo
Yanayohusiana na uungu wa Kristo.
Jumla ya maswali
Sawa sawa.
Maswali 150.
yako 150. Katika maswali hayo kuna maswali matano makubwa. Na katika hayo maswali matano makubwa, swali la kwanza ni kuhusu uungu wa Yesu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Biblia imeeleza wazi, na wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba kama Biblia imeeleza wazi hivi, kwa nini huyu asielewe? Au kwa nini huyu asiamini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapoenda kuongea sasa habari ya uungu wa Yesu, tunaongea tukijibu baadhi ya mambo ndani mle, hata kabla sijaanza kusoma maandiko. Kuna wengine wanashindwa kuelewa uungu wa Yesu, hasa pale panapokuwa mafundisho yanayohusu uungu wa Yesu yalipoenda kushikamana na mafundisho ya utatu.
Sawa sawa.
Kuna mahali watasoma Yesu anasema anaenda kwa Baba. Atakuuliza Baba yupi?
Sawa sawa.
Kuna mahali mwingine atasoma Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Utasemaje Mungu wakati hapo inaonekana ametumwa? Watakuja wengine watasoma Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 40. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyoambia iliyo kweli nilisikia kwa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanachanganyikiwa sasa. Ndio maana wanashindwa kwenda moja kwa moja na kupata ile tafsiri ya uungu wa Yesu. Lakini swali linakuja, je, Yesu sio Mungu?
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa maandiko na kwa mujibu wa utendaji.
Sawa.
Kwa mujibu wa
Wa maandiko,
Maandiko,
maandiko na kwa mujibu wa
utendaji.
utendaji.
utendaji. Maana maandiko yanaweza kasema lakini kwenye utendaji usione.
Sawa sawa.
Lakini kwa Yesu maandiko yamesema na yeye kwenye utendaji
Amefanya.
Amesema, amefanya.
amefanya.
Sawa.
Na kila kitu kimethibitika. Nikija labda nianze na aya zile za ndani ya Biblia.
Okay.
Maana kuna zile aya ambazo zimenyoka moja kwa moja zinazomtaja Yesu. Moja ni kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Amen.
Hiyo katika yeyote anayesoma Biblia, hata wewe unayetazama, ukifungua Biblia yako andiko ile utalikuta.
Sawa sawa. Tito 2:13.
Tito sura ya 2 mstari wa 13, waraka wa Paulo kwa Tito.
Sawa.
Aya nyingine ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 9 mstari wa 5, anasema ambao mababa ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amen.
Ndio maana nikasema usipoelewa habari za utatu vizuri, huku utaanza kuja kushangaa na utaona kwamba Yesu si Mungu. Lakini kumbe hapa panasema Mtume Paulo anafafanua, anasema kumbe ni Mungu aliyekuja kujidhihirisha katika mwili.
Sawa.
Sasa ndio maana nikasema hapo, ambaye hajapata fundisho la utatu vizuri anaweza katatanika kujua kwamba kwa nini Yesu ni Mungu. Lakini hilo ni andiko pia lipo. Lakini pia ukisoma Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana, kama tunaweza tukapitia pale, maana ni muhimu.
Yeah.
Ya, ni muhimu sana tupitie Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya 20.
Sawa sawa.
Yohana, Injili ya Yesu ilivyoandikwa na Yohana sura ya 20. Kwa nini tunasema Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana? Wengine wao wanasema Injili ya Yohana. Yohana hana Injili.
Sawa.
Kwa hiyo ni Injili ya Yesu
Kama ilivyoandikwa na Yohana.
Ilivyoandikwa na
ilivyoandikwa na Yohana.
Amen.
sawa sawa.
Asante. Ya, ile sura ya 20 kuanzia ule mstari wa 26 tukifika mpaka aya ya Yohana sura ya 20 mstari wa 26 tutafika mpaka ule wa 29. Yeah. Maandiko yanasema hivi. Hapa napo panaeleza, kabla sijasoma, yani nitakuwa ninakueleza kisa cha Tomaso. Yeah. Tomaso, kumbuka baada ya Yesu kufufuka hakuwemo. Baada ya Yesu aliwatokea siku ya kwanza, baada akawatokea tena siku ya 8. Sasa kuna mambo pale ambayo Yesu aliongea na Tomaso. Mstari wa 26 unasema hivi: basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako utazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki.
Yes.
Eneo hili wengine wao wanalipita juu juu, na baadhi ya wengine wanatoa tafsiri isiyo sahihi.
Sahihi.
Hapa Tomaso amemuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Swali, Yesu sio Bwana? Yesu ni Bwana. Yohana sura 13 mstari wa 13, Yesu anasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Kwa hiyo kajikiri yeye ni Bwana.
Sawa sawa.
Ni Bwana.
Alafu ya pili Tomaso anasema Mungu wangu. Yesu asingekuwa Mungu pale ndio pangekuwa pa kukataa
Kwamba amemkiri ni Bwana lakini pia akasema Mungu wangu.
Mungu.
Sawa sawa.
Lakini Yesu anasema wewe kwa kuwa umeniona, kamuona nani?
Mungu.
Kamuona Yesu ambaye ni Bwana na
Na ni Mungu pia.
Na Mungu.
ni Mungu.
Mhm.
Sema wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Mm.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Na wakasadiki.
Sasa aya hizi zote ziko direct ambazo kuonyesha uungu wa Yesu. Kinachowasumbua watu wengi ni ile kuona kwamba Yesu alipokuja amekuja katika mwili. Ndicho kinachoanza kuwasumbua.
Mm.
Lakini swali, je, ujaji wa Yesu kwani alikuja kwa ghafla?
Hapana.
Hapana.
Jibu ni kwamba hakuja kwa ghafla.
Mm.
Kwa nini? Kulikuwa na taarifa zake zaidi ya miaka 750 kabla ya kuja.
Yes.
Kwa nini manabii walitoa?
Mm. Mhm.
Sawa.
Mathalan, kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 7 mstari wa 14
Mm.
kwamba Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Mhm.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, atazaa mwana, naye atamuita jina lake Emmanuel.
Yes. Mm.
Nabii Isaya aliishia hapo tu, akaishia Emmanuel.
Mm.
Lakini wale wanaojua maana ya neno Emmanuel wanajua Emmanuel maana yake Mungu aliyetoka Mungu aliyetoka mahali pake pa juu
Mm. Pamoja na. Aha.
Ehe.
akaja kukaa katikati ya wanadamu.
Mm.
Ndio maana ya Emmanuel.
Mwalimu, emrudia hapo, yamkini mpendwa wa mtazamaji anatamani kuisikia tena hii maana ya Emmanuel.
Emmanuel
Ndio.
Mm.
maana yake Mungu aliyetoka mahali pake pa juu akaja duniani kuja kukaa katikati ya wanadamu.
Mm. Mm.
Ndio maana ya Emmanuel. Na ndio maana tunaongea habari za dini.
Sawa sawa. Mhm.
Hutakuta hata dini yoyote yenye fundisho kama hili la Mungu aliyekwenda kukaa katikati ya wanadamu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata ukiongea katika mwili linakuja swali, unamuongelea Yesu amekuja katika mwili, kwani katoka wapi?
Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu angekuwa ametoka kwa wanadamu kama sisi kawaida, kuna wengine utasikia wanasema Yesu mtoto wa Mariamu. Sasa toka lini mtoto akaitwa kwa jina la mama yake?
Mhm. Yeah, hiyo
Haiwezekani.
Hicho kitu haiwezekani.
haiwezekani kabisa.
Kwa hiyo kama kibinadamu mmeshindwa kuelewa mpaka mkamwita kwa jina la mama yake, wakati mnajua mama hatengenezi ukoo,
Na mama yake.
Mhm.
huyu lazima na chanzo chake.
Sure. Sure.
Ndio maana katika Biblia anasema Yesu mwana wa Mungu.
Mhm.
Lakini anaposema Yesu mwana wa Mungu, ndio pale niliporudi katika utatu, kwamba sisi tunajua kwamba kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm.
Ndivyo Biblia inavyosema katika Mathayo ile sura ya 20, sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20. Lakini pale kuna kitu ambacho kumbuka tuko kwenye uungu wa Yesu.
Sawa.
Yesu anasema mkawabatize watu kwa jina, hakusema kwa majina. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake huyu unayemsema Baba, huyu unayemsema Mwana, huyu unayemsema Roho Mtakatifu, wote wamebebwa ndani ya jina Yesu.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo ni Yesu tu alipokuja duniani sasa, alikuwa anajaribu kuongea na kuzidhihirisha zile nafsi zote.
Mm.
Na ndipo wengine wanapokuja kuchanganyikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo wale wanaochanganyikiwa kwamba Yesu Mungu, ndiyo maandiko tumesoma.
Mm.
Kwa hiyo kuna mwingine kwa imani yake anaweza akasema, kwa nini Yesu mwenyewe hajajisema mimi Mungu? Sasa utakuwa unaongea kitu cha ajabu. Okay, ili Mungu ajiseme mimi Mungu, yaliyoandikwa na nani? Mungu kuna namna anavyosema, alafu kuna waandishi, maana Mungu haandiki mwenyewe.
Mhm. Yeah.
Wale waandishi ndio wanaothibitisha kwamba huyu
Mungu.
Ni Mungu.
ni Mungu.
Mm.
Ndio maana hizo aya tulizosoma ndani ya Biblia.
Yes.
Amen.
Lakini kubwa sio aya tu hizo, kubwa, msingi mkubwa ni hili neno Emmanuel, kwamba Mungu aliyetoka mahali pake kuja kukaa katikati ya
Mhm.
Wanadamu.
wanadamu.
Pendwa mtazamaji, tuko na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Nadhani unaona mwalimu anazidi kuichambua Biblia, lakini anazidi kutuonyesha kwa upana zaidi uungu wa Yesu. Yesu tunaambiwa ni Emmanuel, ambapo ni Mungu aliyetoka mahali kuja kukaa na wanadamu. Mwalimu Lodi, karibu.
Yeah, mimi mwalimu amenitia ganzi kidogo. Nimesikia mwili umeingiwa ganzi, lakini Kuna kitu ambacho nilitaka mwalimu aniweke sawa.
Ndio.
Ndio.
Na nilitamani niulize swali, lakini nataka niunganishe haya maswali yangu mawili kwamba nataka niulize kuhusiana na picha ya Yesu Kristo katika imani zingine.
Karibu.
Na hili ndio swali langu nilikuwa nataka nifikirie kwamba ushahidi ni tunahusisha vipi, kwa sababu tumeangalia maandiko yote, tumeangalia ni katika Biblia. Na tukizungumza na watu wasioamini katika Kristo, wengi hawatakubali tusimame na ushahidi wa Biblia tu.
Yeah.
Watatamani kutupeleka nje pia ya maandiko haya tulionayo Biblia.
Ndio.
Sasa tunapoenda kuangalia kwamba picha ya Yesu Kristo katika imani zingine anatazamwa kwa namna gani? Je, patakuwa na ushahidi ambao utatuambia kwamba pia imani zingine zinamtambua kama Mungu? Kwa nilikuwa natamani sana mwalimu hapo tuguse hapa ili labda hii guns inaweza ikatoka ya.
Asante sana.
Ndio.
Tukiangalia picha ya imani zingine, hebu niiseme kwa haraka imani ya Kiislamu.
Okay.
Sawa.
Na sababu yake zipo kwamba ndani ya kitabu cha Waislamu Wakristo tumetajwa. Kwa bila shaka kuna namna ya kwenda huku na kule. Katika hii tunapoongelea habari ya uungu wa Yesu, iko hivi. Nikiweka msingi ndani ya Biblia, Zaburi sura ya 33 mstari wa 6 unasema kwa neno la Bwana mbingu na nchi zilifanyika na kwa pumzi ya kinywa chake.
Sawa.
Tunakwenda sawa?
Ndio.
Kwa hiyo dunia hii imeumbwa kwa neno la Bwana. Kama ndivyo, je, kwenye picha hiyo ambayo sasa hapa tunasema Yesu Mungu, na Mungu hawi Mungu, lazima awe amehusika na uumbaji.
Sawa.
Yes.
Asipokuwa Mungu aliyehusika na uumbaji, anakuwa anaangukia kundi la miungu. Sasa hapa tumesoma habari za Yesu. Je, amehusika na uumbaji? Kama Zaburi inasema mbingu na nchi zimeumbwa kwa neno la Bwana, tunaanza kumwangalia Yesu.
Sawa.
Kwamba yeye maandiko yanamuita ni neno. Wasomaji wa Biblia wanajua.
Ndio.
Katika Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza, ndio.
Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Naye neno alikuwako, sio lilikuwako.
Alikuwako.
Neno alikuwako, unapata picha gani pale?
Nafsi.
Ni nafsi hiyo. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni pozi kwanza hapo. Wewe Lodi, wewe na neno lako ndio Lodi.
Sawa sawa.
Yaani wewe huwezi ukatenganishwa
Ukajitenganisha mimi na neno
Ukajitenganisha na
kwamba Lodi ni mwingine
na neno ni lingine.
neno
Kwa hata kama nje ya studio hii ukiongea huko nje huko, tukisikiliza sauti yako tunajua huyo ni nani.
Najua ni Lord huyo.
Kwa nini? Kwa sababu Lodi na neno lake ndio Lodi.
Amen.
Sawa sawa.
Huwezi tenganisha.
Huwezi tenganisha. Sasa Yohana hapa anatuambia hapo mwanzo kulikuwa hapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Ndio maana Zaburi 33:6 ikasema kwa neno la Bwana mbingu na nchi vilifanyika.
Vilifanyika.
Yeyote anayeamini katika uumbaji kupitia Mungu anajua kabisa kwamba tuliumbwa kwa neno.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Na tunathibitisha hapa Yesu iko hivyo. Ndio maana mstari wa 14 anasema huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo tayari neno limeumba, alafu baadaye na lenyewe likachukua mwili. Ndio pale Emmanuel kuja kukaa katikati ya wanadamu.
Okay.
Sawa sawa.
Lakini tayari limeumba. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Sasa umeuliza, umesema kuna mtu mwingine ambaye haamini katika hayo. Je, kuna uthibitisho mwingine nje ya Biblia? Ndiyo, kwenye Qur'ani.
Hey.
Ndugu zetu Waislamu wanaamini kabisa kwamba huyu ambaye tunamtangaza sisi kama Yesu, ndani ya Qur'ani hapajatajwa kwamba Mungu. Hakuna hiyo aya Lakini hapa nimekuambia, nimesema ili umtambue Mungu, unamtambua kwa sifa zake na matendo yake.
Kabisa.
Nilisema hapa awali, nilikuwa na maana.
Ndio.
Kwa mfano, kama maandiko yanamtambulisha kwamba Mungu ni neno, ndani ya Qur'ani Isa, kwa maana Yesu ni neno. Nisome Qur'ani sura ya 3 aya 49.
Karibu.
Hii inaitwa Suratul Imran. Ya sura ya 3 aya 49 inasema hivi.
Surat Surat Imran.
Surat Imran. Yani sura ya familia ya Imrani.
Yeah.
Ya. Sura ya 3 aya 49 hii hapa nyuma. Tuanzie aya 40, Tuanzie aya 45 ili tutafika huko 49. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Qur'ani inatambulisha kwamba huyo ambaye wanamuita Isa, yeye ni neno. Tena ni neno la nani?
La Mungu.
Ni neno la Mungu. Je, hili neno la Mungu, kama tunajua kabisa kwamba kila kitu kimeumbwa kwa neno la Mungu, na Qur'ani inasema huyo Isa ni neno la Mungu, na Biblia kwenye Yohana inasema Yesu ni neno la Mungu, ila kwenye Biblia limeenda mbali kwamba alichukua mwili akaja akakaa kwetu, lakini Qur'ani bado inatukumbusha kwamba huyo Isa ni neno, ni neno la Mungu.
Sawa sawa.
Sawa.
Kama Isa neno la Mungu, huku tunaona vitu vyote vilifanyika kwa yeye ndani ya Biblia. Je, Qur'ani nayo haitupi ushahidi huo?
Imetupa.
Tutasoma. No, tusome sura Qur'ani sura ya 5. Tunasoma aya 110. Qur'ani sura ya 5 aya 110. Watazamaji wetu, tunachojaribu kukithibitisha hapa ni kwamba kweli hutapata aya inayosema Yesu ni Mungu ndani ya Qur'ani. Lakini tunachojaribu kuangalia ni mambo gani ambayo Mungu ameyafanya, alafu hiyo picha ya Mungu tunaiona ndani ya Qur'ani. Je, huyu anayekusudiwa hapo anakuwa nani?
Yes.
Asante sana. Qur'ani sura ya 5 aya ya 110 inasema hivi. Hii inaitwa Suratul Maida. Maida maana yake meza.
Okay.
Meza iliyoandaliwa chakula. Okay, Qur'ani ina sura zake na ina majina yake.
Majina yake.
Sasa ninasoma hapa Qur'ani sura ya 5 aya 110. Inasema hivi: kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa mwana wa Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako, nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Mtakatifu Jibrili, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako. Na kumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hekima, Taurati na Injili, ulipotengeneza kwa sura ya udongo sura za ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponyesha vipofu na wenye mbaranga, mbaranga manake ukoma, kwa idhini yangu, na ulipotoa baadhi ya wafu makaburini kwa idhini yangu.
Okay.
Hii ni aya kwamba Isa amepewa idhini, anaweza kuumba,
Kufufua,
kufufua na kuponya.
kuponya
Sasa mwingine anaweza kusema mbona kufufua wengi wamefufua, mbona kuponya wengi wameponya, lakini kuumba
Yeah, ni Mungu peke yake.
Mwenye sifa ya uumbaji ni Mungu peke yake.
Ni Mungu
Peke yake.
Hapa Isa anaumba ndege. Tena anasema ulipowapulizia ndege. Kumbuka Zaburi 33:6, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika kwa pumzi ya kinywa chake.
Yes.
Sifa hiyo ambayo Nabii Daudi anaisema ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani inamwangukia Isa. Kumbe tukiona hawa ndege wanarukaruka hapa, wameumbwa na nani kwa mujibu wa Qur'ani?
Na Isa bin Maryam.
Wameumbwa na Isa. Kachukua udongo, kawatengeneza, kawapulizia. Hiki kitendo cha pumzi ya uhai, anayemiliki pumzi ya uhai ni Mungu peke yake.
Yes.
Kwa hiyo umeniuliza swali, je, picha ya Kristo katika imani zingine? Kwa mfano rafiki zangu Waislamu, anaweza sikiri kwamba Yesu ni Mungu, lakini swali linakuja, je, ni mwanadamu tu wa kawaida ambaye atashirikishwa kwenye kazi ya uumbaji? Bila shaka sawa, aya haimo ya kwamba Yesu ni Mungu humu, lakini matendo yake
Yani
ni makubwa, yani yanazidi ule ubinadamu ambao unaweza ukaufikiria wewe. Kwa hiyo unaweza ukampunguza sifa wewe, lakini Qur'ani imempa daraja ya juu kabisa kushirikishwa uumbaji.
Kubwa.
Kazi ya kuumba ni ya Mungu peke yake.
Peke yake.
Lakini Isa kashirikishwa.
Mhm.
Kwa mujibu wa Qur'an tunasema kashirikishwa.
Mm.
Kwa hiyo Isa ni nani?
Sawa sawa.
Ndio maana sisi tunaomwamini Yesu hatupati tashwishi.
Mm. Mm.
Tukijua kabisa kwamba okay, maandiko yanatuthibitishia neno limeumba.
Mm.
Na kweli hata Waislamu kuna neno wanasema kuni fayakuni.
Mm.
Yaani Mwenyezi Mungu anasema kuwa, nayo inakuwa.
Mhm.
Ni neno ambao kwenye Biblia ni Yesu, kwenye Qur'ani ni Isa.
Mm.
Na kwenye Qur'ani imethibitika kwamba kumbe kweli kachukua udongo, kaufinyanga, kapuliza, wale ndege wakapata uhai.
Kapata uhai. Mhm.
Mwenye kazi hiyo ni Mungu peke yake.
Yes.
Sasa unafikiri unaweza kumpunguza sifa zake tu kwa sababu ya ulivyofundishwa vibaya? Ndio maana katika kipindi hiki tunajaribu kunyoosha au tunajaribu kurekebisha.
Mm. Mm.
Kama mtu ulikuwa na dhana mbaya dhidi ya Yesu, utambue sasa.
Mm. Mm. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu hata manabii wote waliopita na watakaokuja, kama watakuwepo, hakuna atakayekuwa na uwezo wa kupulizia kiumbe
Mm. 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 Uhai.
kikawa nafsi hai.
Ya, asante sana mwalimu kwa sababu ya maelezo haya. Nadhani mfuatiliaji ambaye amekuwa akifuatilia tangu tumeanza mada hii, ulikuwa umebaki sehemu kama jinsi ambavyo pia na mimi nilikuwa nimebaki sehemu, kwamba tulikuwa tunatamani sana tuangalie kwamba je, imani ama sehemu zingine ambazo zimekuwa zikikinzana ama kuonyesha upinzani juu ya uungu wa Kristo zinazungumziaje kuhusu uungu wa Kristo. Mwalimu ametueleza vizuri sana, ameonyesha sifa za Mungu na sifa za huyu Yesu Kristo katika picha za imani zingine, na tunaona kabisa kuna uwiano mzuri ambao unatupatia katika Biblia, lakini pia vitabu vingine vya imani. Uwezo wa kuumba anao Mungu, lakini pia vitabu vingine vya imani vinatuambia kwamba huyu Yesu Kristo alikuwa na huo uwezo wa kuumba. Kwa hivyo tunapata jibu zuri kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Ndio.
Swali lingine kabla hatujaendelea mbele zaidi.
Nilitaka kwanza nimalizie hapo
Ndio.
Karibu.
kwa sababu tulikuwa kwenye picha ya Kristo katika imani nyingine.
Picha ya Yesu katika imani zingine. Yes.
Wote tunajua kwamba atakayefanya hukumu siku ya mwisho ni Mungu,
Mm. Ndio.
Ndio.
ili wema awaingize peponi au paradiso, wabaya awapeleke jehanamu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mafundisho kwenye Biblia tuna uhakika huo.
Mm.
Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 31 kwamba Yesu atakapokuja atawabagua kondoo na
Mm. Mm. Na mbuzi.
Na mbuzi.
mbuzi.
Mm.
Kondoo ataweka kulia, mbuzi ataweka kushoto.
Mhm. Kushoto.
Alafu wale wa kushoto atawaambia ondokeni kwangu mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Mm. Siwajui. Mm. Ndio.
Atakayefanya kazi hiyo kwa mujibu wa Biblia ni Yesu.
Ndio.
Na tunajua Mungu ndio mwenye hukumu.
Mm. Kabisa.
Korani na hadithi zinasema ndio Isa atakaporudi.
Mhm.
Katika Uislamu wanaamini Isa atarudi.
Mhm.
Watazamaji wetu, kumbuka wengine mnaweza mkachanganyikiwa. Katika Kiarabu Yesu anaitwa Yasua.
Mhm.
Lakini kwa sababu katika Korani wanamtaja Isa, lakini wakimlenga kwamba ndio huyo Yesu.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo hiyo sasa katika kipengele hiki cha hukumu kwamba Isa, Waislamu wanaamini atarudi.
Mm. Mm.
Wanaamini kabisa kwamba kuna mahali alienda. Ukiwauliza wapi, watakwambia alinyakuliwa, kwa sababu Isa ni Rafa. Rafa manake aliyenyakuliwa.
Okay.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo amerudi mbinguni kwake, lakini atarudi.
Mm.
Sawa.
Atarudi kufanya nini?
Mm.
Kuhukumu.
Mm.
Atakuwa hakimu wa haki. Tena ametajwa kwamba atakuwa hakimu wa haki.
Mm.
Sasa swali, kama kuna imani zingine tunazo nje ya huyu Yesu, tunategemea tutaponaje hukumu?
Mm. Mm. Mm.
Tutapona hukumu kwa kuwa nje ya Yesu?
Haitawezekana.
Haitawezekana.
Mm.
Maana yake atakuja kuhukumu wale wote ambao hawakumwamini.
Mwamini.
Ndio.
Na kama Wakristo wanaamini hivyo, na kama Waislamu wanaamini hivyo, kwa nini ukaamini kitu kingine?
Mm.
Yaani kwa nini usitafute kujua huyu hakimu anataka nini ambacho ndicho atakachokuja kunihukumu nacho atakapokuja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sio swala la kusema tu na swala la kuamini tu kwamba ni kweli yupo, atakuja na atakuwa mhukumu.
Mm. Mm.
Biblia imesema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10, maana sisi sote imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apate ijara ya matendo yake, kama ni mema au kama ni mabaya.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Mm.
Atakayefanya kazi hiyo ni nani? Ni
Yes.
Kristo Yesu.
Yesu Kristo.
Mm.
Warumi sura ya 14 mstari wa 9 inasema kwa sababu hii Kristo naye alikufa akawa hai ili awahukumu walio hai na waliokufa.
Na wao.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna mahali pa kukwepea.
Mm.
Ndio maana na kwenye huku nako kukasema kwamba ni kweli Isa atarudi.
Mm. Mhm.
Atakaporudi kufanya nini? Kuja kuhukumu.
Mm. Okay.
Qur'ani imethibitisha hilo.
Hii hapa, ngoja nisome
Sawa sawa.
hapa. Hadithi nitakayokwenda kusoma inaifafanua Qur'ani sura ya 61 aya ya 6 kwamba baada ya Yesu, baada ya Isa, kwamba anakuja Muhammad nyuma ya yani Muhammad anakuja nyuma ya Yesu.
Mm. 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 Mhm.
Lakini sasa kuna swali tu la kutafakari. Sasa kama Muhammad anakuja baada ya Yesu kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, lakini kwamba kumbe basi ingetegemea Muhammad labda afanye zaidi
Mm. Ya kile ambacho alifanya Yesu.
kuliko ambacho alifanya Yesu.
Ndio.
Lakini bado unaona anasema sawa, pamoja na Muhammad kuja, lakini bado mhukumu atarudi nani?
Mm.
Yes, Isa.
Isa.
Atarudi Isa kuja kuhukumu.
Mm. Mm.
Sasa ndio swali linakuja, kwa nini usipatane na hakimu?
Mm. Mhm. Mhm. Uwe na hakika na hukumu yako.
Uwe na hakika na hukumu yako.
Yes. Yes. Mm.
Kila mwenye akili atatamani apatane na hakimu, ili hata kama kuna adhabu basi ampunguzie,
Na hakimu. Mm. Yani nakupata vizuri mwalimu.
kama hilo linawezekana.
Mm.
Haya, ngoja tusome hapa.
Mm.
Pendwa, hii ni Sauti ya Uzima na huyu ambaye tuko naye hapa ni Mwalimu Daniel Mwankemwa akiendelea kutueleza zaidi uungu wa Yesu na vile anatueleza picha dhahiri ya vitabu vingine, na ametumia kitabu kile cha Qur'ani cha wenzetu Waislamu.
Mm. Mm. Yes.
Hivyo usiache kushiriki na kujumuika pamoja nasi, lakini usiache, elimu hii ni ya muhimu sana. Hivyo endelea kusubscribe, endelea kulike. Na rejea tena kwa Mwalimu Mwankemwa. Mwalimu, karibu zaidi.
Asante sana.
Ndio.
Ninasoma hapa hiki kitabu, hii Qur'ani inaitwa Qur'ani tukufu kwa lugha ya Kiswahili.
Sawa.
Inaitwa tafsiri ya Dar es Salaam.
Sawa sawa. Mhm.
Okay.
Ninasoma katika hadithi hii inayofafanua Qur'ani sura ya 61 aya ya 6.
Mm.
Ni vizuri nikaisoma hiyo aya ya ili baadaye tuende hapo.
Ni kweli.
Inasema hivi: na Isa bin Mariam aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na mwenye
Mm. Mm.
kuwabashiria mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad.
Mm.
Lakini alipowaletea hoja zilizo wazi walisema huu ni uchawi ulio dhahiri.
Mhm.
Yaani maana yake ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu kwamba Isa anawaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume kwenu, lakini pamoja na mtume kwenu ninawabashiria mtume atakayekuja nyuma yangu.
Mm. Mhm.
Hayo ni mafundisho ya Uislamu.
Mhm.
Sasa tukirudi kwenye, kama nilivyosema kwamba tunaongea habari ya hakimu, hadithi iliyoko hapa chini inasema hivi.
Yes.
Hapa imenukuliwa namba ya hadithi katika Sahihi Bukhari ni 2222 kutoka kwa Ibn Musayya kwamba alimsikia Abu Huraira akisema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, kwa hakika atateremka kwenu Isa mwana wa Mariam kwa hukumu yenye uadilifu,
Mm. Mm. Mhm. Yes. Hukumu yenye uadilifu.
yenye uadilifu,
Ya haki.
Mhm.
ya haki.
Mm.
Kwa hiyo hata katika Uislamu maneno ya mtume wa Waislamu ambaye hapa wanasema amekuja nyuma, anawatahadharisha kwamba msifikiri tu alikuwa hapa nyuma, mbele atakuja, na atakapokuja atakuwa hakimu wa haki.
Mm. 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 Wa haki.
Kwa hiyo tukirudi kwenye hilo, kwenye uungu wa Yesu, ndio maana tukasema hata kama mtu haoni aya ndani ya Qur'ani, lakini je, kwa matendo haya yasikuthibitishie kwamba Yesu ni Mungu?
Mm. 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 Yeah. Yeah. Hakika.
Na labda mwalimu hapo niulize swali kidogo. Je, kwenye Qur'ani kuna sehemu yoyote ambapo inamuonyesha Yesu akiwa akifanya hukumu?
Sasa hapana, aya hiyo hamna, ila ufafanuzi
Okay.
Mm.
wa hii aya ya 61 aya ya 6 ambayo ndio inasema kwamba yani ni kama Muhammad anawakumbusha kwamba nyinyi mnasema kwamba Isa alisema mimi nitakuja baada yake, lakini naomba niwaambie huyo Isa mnayesema, mnaofikiri kwamba atakuja baada, yani kwamba mimi nitakuja baada yake, atarudi tena, na atakaporudi atarudi kuwa Mhukumu, tena atakuwa mhukumu wa haki.
Ndio uko hapo. Mm. Mhm. Mm. Atarudi tena. Mm. Kwa ajili ya hukumu. Mm. Mhm.
Ndio maana hapa tunapojadili tunasema si afadhali upatane na hakimu.
Mm. Yeah.
Sawa sawa.
Yes. Ya, naona kabisa hapa tumegusa pale ambako tulikuwa tunatafuta paguswe, kwamba kila mtu anatamani kuwa karibu na hakimu. Tunajua kabisa kwamba ukiwa na kesi upo katika wakati ambako unahitaji msaada sana, na mtu pekee ambaye anaweza kuokoa wakati huo ni hakimu peke yake.
Na hakimu. Yes. Ni hakimu.
Na tumeona kwamba vitabu vyote hivi namzungumzia Kristo Yesu kama hakimu, na sio tu hakimu, hakimu wa haki.
Hakimu. Wa haki.
Kwa hiyo kitakachoamuliwa pale ni haki.
Ni haki.
Kitakachoamuliwa pale ni haki. Tumeangalia sehemu ya kwanza uungu wa Kristo, lakini pia tulikuwa tunaangalia uungu wa Kristo katika nafasi ama imani zingine ambazo ni tofauti na vile ambavyo tumesoma kwenye maandiko ya Biblia. Tumeangalia mistari kadhaa, lakini tumeona pia Korani imezungumzia nafasi ya Isa akitambulika kama Isa, lakini ukimhusisha na kile ambacho tumesoma kwenye maandiko, yani Biblia, tunakuja kuona ikitambua uungu na ukuu wa Kristo Yesu.
Kristo. Yeah.
Labda ni ulize kidogo na mchungaji hapa.
Ndio.
Tumekuwa tukisikia sana kuhusiana na habari ya Kristo akizungumzwa kwa picha nyingine, kwa imani zingine. Mwalimu ametuweka sawa leo, amezungumzia habari ya Kristo katika ukuu kwa picha za imani zingine. Labda wewe binafsi ulikuwa umewahi sikia chochote kuhusiana na huyu Nabii Isa? Ni nini ambacho kwa umewahi sikia kuhusu? Mimi nimesikia mambo mengi sana kuhusu Nabii Isa. Wewe uliwahi kuwa umesikia nini kuhusu Nabii Isa?
Na mimi pia nimesikia vingi sana kuhusiana na Nabii Isa.
Kuhusu Nabii Isa.
Lakini pia Qur'ani nayo imetueleza, labda nijongee kwa mwalimu, nirudi kwa mwalimu naye atusaidie. Tunaona pia watu wengi sana, sio Nabii Isa tu, lakini pia na tunamuona pia Ibrahim, tunamuona pia na manabii wengine kadha wa kadha.
Mhm. Mm.
Huu mlingano wa watu wengine, wa watumishi wahusika wa kwenye Biblia na kwenye vitabu vya dini vingine inakuwaje?
Wahusika. Mm. Mm.
Labda nadhani mwalimu anaweza akatupa picha nyingine kubwa zaidi ya Nabii Isa na watu wengine.
Mm. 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 Na sio tu wahusika, lakini pia hata baadhi ya maandiko ambayo unaweza patana baadhi ya vitabu vinataka kushabihiana na baadhi ya sura za vitabu vingine vya imani zingine.
Ya sura. Ya.
Labda kuna nini ambacho kiko nyuma ya hii taswira?
Asante sana.
Mm.
Kila anayeupenda ukweli anajua kabisa kwamba baina ya vitabu hivi viwili,
Mm.
Ndio.
Mm.
kwa maana kitabu kinachoitwa Biblia na kitabu kinachoitwa Qur'ani, Qur'ani ni kitabu kilichokuja baadaye, is a post Bible book.
Mm. Mhm. Sawa sawa. Okay.
Na achilia Agano la Kale, ukija tu hata kwenye Agano Jipya ndani ya Biblia bado liko mbele kwa Qur'ani kwa karne 7.
Mhm. Mm. Mm.
Miaka mingi sana.
Miaka 700 sasa.
Tunaongelea miaka 700, maana tangu mwaka 610.
700.
Mhm.
Okay.
Sasa mmesema habari ya mfanano.
Mm.
Mnasikia kwenye Biblia Adam, kwenye Qur'ani Adam.
Mm. Adam.
Mnasikia kwenye Biblia Nuhu, kwenye Qur'ani Nuhu.
Mhm. Mhm.
Mnasikia kwenye Biblia Ibrahimu,
Ibrahim.
Mm.
huku Ibrahimu, huku Suleimani, huku Suleimani, huku Daudi, huku Daudi.
Mm. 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 Sawa sawa.
Inakuwaje?
Mm.
Na imepelekea pia mpaka kwa hata mitume pia wa Yesu. Tunamsikia Yohana, huko tunamsikia Yahaya.
Yahaya.
Yes.
Mm.
Afadhali ya Yahaya liko pembeni kidogo, lakini tunaongea yale ambayo ni
Yeah, direct.
Ya direct kabisa.
yani direct kabisa,
Yeah.
Okay.
kiasi ya kwamba mtu mwingine anashindwa kujua.
And mm.
Naomba niseme hivi.
Ndio.
Kumbukeni hiki Qur'ani ni ufunuo kama wanavyoita wao wahai, ni ufunuo ambao umekuja kwa Muhammad hiyo karne ya 7 kama wanavyoamini wao.
Mm. Sawa sawa. Mhm.
Lakini huu ufunuo ulipokuja kuna maneno ambayo Muhammad aliyasema.
Mm.
Niyasome hapa Qur'ani sura 26 aya 196.
Karibu.
Asante.
Qur'ani sura?
Sura 26 aya 196.
Mm.
Qur'ani sura ya 26 na aya ile ya 196.
Na 6.
Mm.
Yes, karibu mwalimu.
Yeah. Inasema hivi. Qur'ani 26 aya 196.
Mm.
Ni aya ambayo inaeleza ni hii hapa.
Mm.
Inasema hivi, aya 196. Na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
Mm. Mm. Okay.
Na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
Mhm. Mm.
Sasa mitume wa zamani ndio walikuwa wanaongea habari za kina Ibrahim, habari za kina Daudi.
Mhm. Mm.
Sawa.
Muhammad alivyokuja, labda tu nitoe historia kidogo,
Sawa.
Yes, karibu.
kwa sababu lazima ujue Qur'ani ina vyanzo vikubwa. Okay, ina vyanzo vingi, lakini hapa nataka kukisema kimoja.
Mm.
Moja ya chanzo cha Qur'ani ni maneno ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Mhm.
Iko ni mojawapo ya chanzo cha Qur'an.
Mhm.
Ndio mojawapo ya chanzo cha Qur'ani
Ukimaanisha kwamba kama Qur'an tuko nayo basi kuna baadhi ya vitu ambavyo imepata kutokea kwenye.
kutoka kwenye Biblia.
Okay.
Na ndio maana Muislamu anaambiwa unapaswa kuamini vitabu vinne.
Mm.
Unapaswa kuiamini Torati, unaamini Zaburi, unaamini Injili na baadaye Qur'ani.
Mm.
Sasa hii Torati, Zaburi na Injili atavipata wapi?
Kwenye Biblia.
Atavipata kule.
Mm. Sawa sawa.
Sasa Qur'ani hapo inaposema na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo kwenye vitabu vya kale.
Mm.
Sasa ndio nitaka kueleza ilikuwaje. Je, ni kweli ulikuwa ufunuo?
Mm.
Muhammad aliishi katikati ya Wayahudi na Wakristo.
Ndio.
Okay.
Kwa aliwasikia Wakristo wakisema, aliwasikia Wakristo wakisoma, kwa naye akayapokea, ndio akayahifadhi ndani ya Qur'ani.
Mhm. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama tungesema ufunuo kwa maana ya maneno hayo ambayo yalikuwa kwenye vitabu vya kale, sio ufunuo kwa maana kwamba ndio umekuja kwa Muhammad.
Mm. Mm. Mm.
La hasha. Ni ufunuo kule ulikoanzia kwa wale mitume. Maana amesema mitume wa zamani.
Mm.
Sasa na mtume kwa mujibu wa Uislamu ni yule aliyepewa kitabu.
Okay.
Kwa hiyo manake wale mitume waliopewa vitabu ambapo hao ndio mitume ambao ambao baadaye Muhammad aliwakuta Wakristo wakisoma yale waliopokea mitume, akayachukua akaja kuyaweka kwenye kitabu.
Hao ndo mitume hao. Sawa sawa. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Kwenye kitabu.
Ndio maana utakuta kuna Ibrahimu kwenye Biblia, kuna Ibrahimu huku.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah.
Kwa baada ya kuwa amepokea, amesikia kwa.
Amesikia.
Amesikia.
Mm.
Sasa ndio nitaka kueleza kuna mtu mmoja pale Madina alikuwa anaitwa Jabir, alikuwa Mkristo.
Mhm. Mhm. Mm.
Kazi yake ilikuwa kufua vyuma.
Mm.
Alikuwa na kawaida alikuwa na Biblia.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo wakati wa kupumzika anaenda anachukua ile Biblia anasoma.
Anasoma.
Na wakati wa Muhammad yupo, kwa naye akawa anasikia.
Mm. Mhm.
Kwa baada ya kusomewa, kwa hiyo akawa anarudi kwa wenzake akisema nimepata nini? Ufunuo.
Mm.
Yeah.
Kumbe amesikia kwa Jabir.
Na haya yako ndani ya Qur'an sura 25 aya 5.
Mhm.
Kwamba kwa nini nisisome?
Soma.
Karibu mwalimu.
Kwa sababu kitabu kipo.
Mm.
Hapo ndipo Toasha akasema kama maji yapo kwa nini nisibatizwe?
Kabisa.
Kama kitabu kipo kwa nini tusisomewe? Mpendwa mtazamaji, nazidi kukukumbusha tuliye naye ni Mwalimu Daniel Mwankemwa, anazidi kutuchambulia uungu wa Yesu na hapa anatueleza zaidi. Karibu mwalimu.
Na hapa tunaeleza kwamba kwa nini kuna wale watajwa waliotajwa majina yao ndani ya Biblia na yanapatikana pia ndani ya Qur'ani.
Mm. Kabisa.
Yes.
Je, Mungu alileta double revelation?
Mhm.
Jibu ni kwamba hapana.
Hapana.
Lazima kuna sehemu moja imechukua kutoka kwa mwingine.
Ambayo sehemu nyingine ndio.
Yeah.
Na Qur'ani imetuthibitishia yaliyomo kwenye Qur'ani yamo kwenye vitabu vya kale.
Mm. Yeah.
Ninampongeza sana mwandishi wa Qur'ani, amekuwa very royal.
Mm.
Yeah. Kueleza amefunguka kwamba haya yaliyomo humu jamani, sio kwamba yameanzia humu.
Amefunguka. Mm. Mm. Kuna sehemu tumeyatoa.
Kuna mahali yametoka.
Ndipo chimbuko.
Sawa sawa.
Liko chimbuko lake.
Amen.
Na chimbuko lake tunarejea pale vile ni Torati, Zaburi na Injili.
Zaburi na Injili. Nitathibitisha huko mbele.
Mm.
Karibu mwalimu.
Sasa katika Qur'an sura 25 aya 5 inasema hivi, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Mm.
Mkazo wangu hapa ni anavyosomewa
Alivyo
Yeah.
asubuhi na jioni.
asubuhi na jioni.
Nani anayesoma huyu asubuhi na jioni? Ndio yule Jabir.
Okay.
Okay. Kwa hiyo mtume alikuwa hawezi kusoma
Qur'ani ndivyo inavyosema sura ya 7 ya 157. Hakubahatika kusoma.
okay.
Hayo si maneno ya Mwalimu Daniel Mwankemwa, lakini ni maneno ya kitabu.
Ya Qur'an.
Kitabu ndi kwamba mtume hakuwa akijua kusoma na
Ya kwamba tunaweza tukasoma hapa Qur'ani sura ya 7 aya 157, ambao wanamfuata mtume aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika.
mm. Mm-hmm.
Imo ndivyo Qur'ani ilivyoandika.
Ndivyo Qur'an ilivyoandikwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule Jabiri katika kusoma ndipo na huyu Muhammad akawa anasikia, kwa anaenda kuambia wenzake. Ndo kisa cha kupata mfanano.
Okay.
Okay.
Sawa sawa. Kwamba inaonyesha kabisa kwamba alikuwa akichukua yale ambayo alikuwa akisikia na kuweka kwenye kitabu kipya.
Sikia.
Yes.
Basi inaonekana mtume alikuwa mzuri sana kwa kukariri.
Lakini si hivyo tu, kuna vitu vinaongezwa baada ya kuwa amechukua kutoka kwa mtu mwingine.
Yeah.
Na hiyo ndio hatari kubwa zaidi.
Lakini sasa ndio hapo kwamba sosi tayari ipo na ina habari yake imekamilika, alafu inakuja huku inakuja kuelezwa kitu kingine.
Ipo. Mm.
Nafikiri hata watazamaji wetu, kwa wewe ambaye unabahatika kusoma Qur'ani, huenda ukifika maeneo hayo ndio yanayokuchanganya. Lakini naomba nikueleze kwamba hata wewe kama unataka habari lazima utaenda kwenye chanzo cha
Cha habari.
Cha habari.
kwanza,
Sawa. Mm.
Ndio.
ile first hand information, ili uje kufananishia sasa na hizi zinazokuja baadaye.
Mm. Baadaye.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani ni kwamba Qur'ani imejisema yaliyomo humu yako kwenye vitabu vya kale. Kwa hiyo ili tuelewe habari za kina Ibrahimu, habari za kina Adamu, habari za kina Musa, lazima turudi kwanza kwenye nini?
Musa kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Kwa mfano, nitoe tu mfano.
Mm.
Si ndani ya Biblia tunazo habari za Adamu, na ndani ya Qur'ani utazikuta habari za Adamu.
Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Lakini swali liko hivi, je, ndani ya Qur'ani kuna Adamu wa mwisho?
Mm.
Ndani ya Biblia kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 48 mpaka 50 utakuta Biblia inaongea habari ya Adamu wa mwisho ambayo ikimtaja Yesu kwamba ni roho yenye kuhuisha.
Mwisho. Mm.
Kwa hiyo kwenye Qur'ani utasikia habari ya Adamu, lakini haina habari ya Adamu wa mwisho.
Wa mwisho.
Kwa hiyo leo anayesoma Qur'ani atasoma Qur'ani akiwa nakutana na habari za Adamu wa kwanza. Sasa ukibaki na habari za Adamu wa kwanza ni hatari.
Okay.
Maana yako utakuwa hujui mpango wa Mungu wa wokovu.
Mm.
Kabisa.
Umeona?
Kabisa.
Mm.
Kwa wale wanaosoma Biblia wanajua alikuja Adamu wa kwanza akaasi, Mungu akamtoa kwenye bustani ya Edeni.
Mm. Sawa.
Lakini je, Mungu aliacha hivi hivi? Akabadilishia Adamu wa mwisho ambaye ndio anaitwa Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Sasa kama zimenukuliwa habari za Adamu ndani ya Qur'ani, alafu husikia habari ya Adamu wa mwisho au zile habari za Yesu ndani ya Qur'ani, mtu akazipuuza, maana kuna mkataa Adamu wa mwisho.
Yes. Yes.
Nina sababu ya kusema hivyo.
Mm.
Yesu alipokuja,
Mm.
kazi yake kuu ilikuwa ni kutuletea msamaha wa dhambi, ambayo maana yake alikuja kutuletea rehema.
Yes.
Sawa.
Rehema, neno rehema linahusiana na msamaha wa dhambi.
Mm.
Kwenye Isaya wakati anatabiriwa, aliambiwa ataitwa jina lake Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Yes.
Sawa.
Yaani tangu mtoto anaitwa Mungu mwenye nguvu. Ukija kwenye Qur'ani, siku Yesu Isa amezaliwa, Qur'ani nisome hapa sura ya 19.
Karibu.
Sura ya 19. Tuko kwenye hicho kipengele yani cha kuonyesha umuhimu, yani kwamba Yesu amekuja akiwa nani. Qur'ani sura ya 19 ile aya ya 30 na sura Taha 20. Surati Mariam. Tusome aya ya 32. Hizi hapa 32. Kabla ya kusoma hizi tusome aya ya 19.
Mm.
Qur'ani sura ya 19 aya ya 19 inasema hivi: Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini? Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali. Neno sahali manake mepesi. Yeah, is possible.
Yeah.
Yeah. Haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu.
Okay.
Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani, Isa ni rehema. Sasa fafanua neno rehema. Yaani manake Isa ndio msamaha wa Mungu kwa watu.
Amen.
Okay.
Amen. Amen.
Msamaha wa Mungu kwa
Kwa watu.
Kwa watu.
watu. Na alikuja akakaa kwetu nasi tukaona utukufu wa mwana.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nimetoa hapa mfano wa Adamu wa pili. Kwa hiyo kumbe hata Qur'ani Bado inaeleza habari ya Adamu wa pili ambaye ni Isa, ila tu hawana sasa lile neno Adamu wa pili kama Biblia ilivyosema, lakini kwamba Isa ni rehema.
Wa pili. Wa pili. Sawa sawa. Mm.
Rehema maana yake msamaha.
Mm.
Kwa hiyo maana yake Isa ni msamaha kwa ulimwengu. Hiyo ni kwa mujibu wa Qur'ani.
Mm.
Lakini kwa mujibu wa Biblia, Yesu ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Amen.
Ndio maana nikasema kama kuna mtu alikuwa ameelewa tofauti, lazima ajue kabisa kwamba picha, maana tulikuwa kwenye picha ya Kristo kwenye imani zingine.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Mm.
Picha ya Kristo kwenye imani zingine ni muumbaji, ni mponyaji na ni mwenye rehema,
Mhm. Mm. Mm. Anasamehe dhambi.
na anasamehe dhambi, na mwisho ni mhukumu.
Mm.
Hukumu wa haki.
Mm.
Yeah. Hiyo ndio picha ya Kristo kwenye imani zingine.
Amen. Amen. Ah, mimi ninabarikiwa sana na mwalimu, nadhani pia hata mtazamaji wetu unaendelea kubarikiwa na mwalimu Daniel Mwankemwa kwa sababu ya mada hii nzito ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, kuangalia uungu wa Yesu Kristo. Tumeangalia katika sehemu ya mwisho hapa, tulikuwa tunaangalia ufanano, namna gani jinsi ambavyo picha ya Yesu inatazamwa kwenye maandiko Biblia, lakini pia kwenye Qur'an. Tunakuja kuangalia kuna namna vile ambavyo Qur'an inamzungumzia Kristo, japo sio kwa uwazi sana. Inahitaji mtu ambaye anaweza kufafanulia kama vile ambavyo mwalimu anajaribu kufafanua. Inanipa picha halisi kwamba pia hata Qur'an inamzungumzia Kristo sawa na vile ambavyo Biblia inamzungumzia Kristo. Kwa hiyo inakuhitaji tu kuwa na uwezo wa kuelewa kile ambacho kimeandikwa kwenye vitabu hivi. Kwa hiyo kwa nafasi hii mimi Pastor Kevin ninampata vizuri sana mwalimu.
Ndio.
Tumezungumzia ukuu ama uungu wa Kristo, lakini pia tumeangalia picha ya Kristo katika vitabu vingine vya imani, lakini pia sababu kwa nini panapatikana wahusika wale wale kwenye maandiko haya.
Yeah. Picha ya Kristo.
Tunawapata kwenye Biblia, lakini pia kwenye vitabu vingine vya imani zingine. Mwalimu ametupa sababu nzuri sana juu ya chanzo cha upatikanaji wa Qur'an.
Qur'an.
Hii imekuwa ni sababu kubwa ya kujirudia kwa hawa wahusika, lakini pia baadhi ya maandiko. Mimi nilikuwa na swali ambalo labda litatupatia picha halisi.
Ndio.
Ninakutana na mtu ambaye haamini katika Kristo, na huyu mtu angetamani kujua huu ukweli, lakini pia tunafahamu kabisa ni ngumu sana kumuingia mtu wa namna hii ambaye haamini katika Kristo, lakini pia ana hizi elements, ana haya mafundisho mengine, haya mafundisho ambayo yamemfundisha kwamba huyu Kristo ni Isa tu na ni nabii kama manabii wengine. Tunamwingiaje ama unamfikiaje huyu mtu ambaye hajajua Kristo na unatamani kabisa huyu mtu angejua Kristo?
Asante sana.
Mm.
Ndio.
Hapo kuna mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, huyu mtu ambaye anaweza akawa anakataa,
Mm. Mm.
yani akiwa anamkataa Kristo kwa picha hiyo uliyoisema wewe,
Mhm. Ndio.
tatizo lake ni dogo tu,
Mhm.
Okay.
hana elimu ya kutosha.
Mm.
Tumesoma hapa Qur'ani kwamba Isa yeye ndio kwanza ni neno la Mungu.
Ndio. Mm. Mhm.
Unambishiaje ambaye ni neno la Mungu?
Mm.
Lakini Isa kwamba yeye amenyakuliwa, yuko mbinguni mpaka sasa.
Mm. Mm.
Sawa.
Unambishiaje huyu ambaye tunapoongea leo yuko mbinguni?
Mm.
Kama ufahamu wako tu wa kikawaida unaamini Mungu yuko mbinguni, alafu hapo naambiwa Isa naye yuko wapi?
Mm.
Yuko mbinguni.
Yuko mbinguni. Unamshushaje hadhi huyo?
Sawa sawa.
Unamkataaje?
Mm.
Lakini okay, jingine tumesoma hapa kwamba atarudi kuja kuwa mhukumu.
Mm. Mm.
Unamkataaje?
Mhm.
Bila shaka ndio maana nikatumia kwamba huna elimu ya kutosha.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Naomba nisome aya hapa.
Sawa sawa.
Qur'ani sura ya 3 aya ya 55.
Mm.
Qur'ani sura ya 3 aya 55. Kuna maelezo fulani inayotupa mazuri tu.
Mhm.
Inasema hivi 55. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimiza muda wako wa kuishi, hawatakuua au maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya kiyama.
Yes.
Na Mwenyezi Mungu kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitirafiana.
Mhm.
Hapa Isa tumesema amesha nyakuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Lakini manake kile alichokifanya, kwa sababu tumesoma hapa kwamba yeye ni rehema, yani ni msamaha kwa watu.
Mhm. Mhm.
Qur'ani inasema yeyote atakayemfuata Isa ambaye ni rehema
Mm. Mm.
atakuwa juu,
Mhm. Yes.
tena sio kwa muda, mpaka siku ya Kiyama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikijibu swali lako kwamba huyu ambaye anakataa, je, anakataa kwa sababu hamjui Isa au anakataa tu kwa sababu amefundishwa vibaya?
Mm. Mhm. Mm.
Kama amefundishwa vibaya, ndio tumechukua hii nafasi ya kukufundisha leo.
Yes.
Lakini kama umefundishwa vizuri, je, kama unataka kuwa chini au unataka kuwa juu?
Mhm.
Kila mtu anataka kuwa juu.
Of course.
Na Qur'ani hapo inasema wale wafuasi wa Isa, manake waliopokea rehema yake, waliopokea msamaha wake, watakuwa wako juu mpaka siku ya Kiyama.
Mm. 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 Juu. Yes.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo huyu unayejaribu kumfikiria kama ni rafiki yangu Muislamu na unayetutazama sasa, manake uko chini kwa sababu moja tu, hujamwamini Isa.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Lakini mara utakapomwamini Isa unapanda daraja.
Amen.
Hiyo ni kwa mujibu wa Qur'ani, sijagusa Biblia hapo.
Mhm.
Ni kwa mujibu wa Qur'ani.
Mm.
Yeyote aliyemwamini Isa kwa mujibu wa Qur'ani, daraja lake linapanda na anabaki hivyo mpaka siku ya Kiyama.
Mm. Yes. Mhm.
Sasa kumbuka, unabaki hivyo mpaka siku ya Kiyama, na wakati hapo huyo Isa ndio tena anarudi kuja kuhukumu.
Mm. Mm.
Wewe nafasi yako utakuwa wapi? Utavurugika sana hapa katikati.
Mm.
Lakini pia mimi nimkumbushe tu, naomba nikumbushe, naomba ninukuu hadithi moja, ni ya Kiislamu na ni hadithi sahihi.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Inasema, bada ardini ghariban, ghariban kama badaa.
Mm. Mhm.
Ni hadithi fupi lakini imebeba maana sana.
Mhm.
Yaani kwamba ilianza hii dini ya Kiislamu ngeni, haina watu, na inapaswa kuisha ikiwa ngeni, ikiwa haina watu.
Mm. Oh.
Ndio hadithi imeanza.
Ndio maana ya hii hadithi niliyoisema hapa.
Mm.
Mwanazuoni yeyote uliyeko mahali popote unajua hii hadithi, bada ardini ghariba wa sayaudu ghariba kama badaa.
Mm.
Ilianza hii dini ikiwa ngeni na itaisha ikiwa ngeni.
Mwalimu, mimi nina swali.
Kwa hiyo ndugu yangu, tunajaribu kumsaidia yule Muislamu ambaye anafikiri atataka kukataa.
Mm. Mm.
Kukataa kisa kwa sababu ana mtume wake Muhammad. Ni sawa, ni sawa.
Mm. Mm.
Lakini ajue baada ya Muhammad kuna kitu kingine tena cha Isa kinarudi, ambacho ni nini?
Mm.
Hukumu.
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 Mm.
Kwa hiyo je, niendelee kubaki na mtume Muhammad au inabidi sasa nianze kufikiria habari za hakimu anayekuja?
Mm. Sawa sawa.
Hiyo ndio hoja.
Mm.
Mpendwa mtazamaji, nazidi kukusisitiza hii ni Sauti ya Uzima na tuliye naye hapa ni Mwalimu Daniel Mwankemwa akitueleza uungu wa Yesu, na hapa anatueleza kwamba kama bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi fanya hivyo haraka iwezekanavyo.
Mm.
Lakini ikiwa wewe pia ni Muislamu, kama hujampokea Isa bin Mariamu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pia kuwa
Kuwa rehema,
Wa rehema.
rehema, kuwa mhukumu wa haki.
rehema ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mwalimu Mwankemwa anatupa vitu vikubwa sana ambapo tunathibitisha hakika hii ni Sauti ya Uzima.
Ya uzima. Mm.
Mwalimu, kuna siku moja nilishawahi kupita mahali nikasikia.
Okay, lakini kabla hujauliza swali lako, kuna mahali nilikuwa nataka tu clarify kidogo.
Ndio. Okay, karibu.
Okay, sawa.
Kuna mtazamaji wetu anaweza kajiuliza, kwa nini kama nimesema Yesu kwa Kiarabu ni Yasua,
Mm. Mhm.
Okay.
alafu tukasoma huku Isa, je, hii Isa ni lugha gani?
Mm. Okay. Sawa sawa.
Kwamba Waislamu wanasema hiyo ni lugha ya Kiarabu kusema Isa.
Mm.
Na kama ndivyo kwamba je, sasa inafananishwaje?
Mm.
Iko hivi, tunaongea habari ya tafsiri. Sasa kwenye tafsiri unaweza ukapata, yani unaweza ukapata kitu ambacho ni kile kile lakini kikatajwa kwa lugha nyingine. Mfano kwenye Biblia tunasoma kwenye sala ya Bwana tunasema utupe leo riziki yetu, si ndio?
Mm. Mhm.
Lakini kwenye lugha ile ya asili ya Kiyunani panasema utupe leo
Mkate.
Mkate, mkate,
mkate wetu.
Mkate.
ndio.
Mmeona hapo?
Mm.
Utupe leo mkate wetu.
Wetu.
Kwa nini? Mazingira ilikuandikwa Biblia, mkate ndio kilikuwa chakula kikuu.
Mm. Sawa sawa.
Ni sawasawa tungekuwa huku kwetu Tanzania, tungemuomba Yesu utupe leo ugali wetu.
Ugali wetu.
Amen, yeah.
Sawa sawa.
Sawa?
Mm.
Lakini kwenye tafsiri sasa ndio ikaweka neno utupe leo riziki yetu, kwa sababu wengine riziki ni wali, wengine riziki ni mkate, wengine ni ndizi, kadhalika, kama kila kabila ilivyo na chakula chake.
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata tunapoongea habari ya Isa, ndio maana nasisitiza kwamba ni kwenye tafsiri, ndio manake wao wakatafsiri kwamba huyu ambaye ndio wanamuita Yesu Okay, sisi tutamuita Isa.
Mm.
Lakini unaona yanakwenda yale yale kama yaliyoko kwenye nini? Yaliyoko kwenye Biblia.
Yeah.
Ndio maana nikasema tunamsaidia mtazamaji wetu ili ajue kabisa kwamba kumbe katika akili ya jirani yetu huyu Muislamu, yeye akisema Isa kichwani ina click kwamba ndio yule wa Kristo anayemsema nani?
Yes.
Yes.
Yesu. Ndio maana unaona tunasoma hizo habari humu ndani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niliweke hilo ili mtu asije akaja kuchanganyikiwa.
Mm. Asante.
Karibu.
Okay, sawa sawa. Asante sana mwalimu kwa ufafanuzi huo mzuri zaidi. Ya, swali langu lilikuwa hivi, nilisikiaga mahali fulani kwamba kama Muislamu akitaka kujua masuala ya imani na masuala ya dini amtafute Mkristo na Myahudi. Hii kuna ukweli hapo na kututhibitishia hili katika Kristo Yesu? Karibu.
Asante. Qur'ani sura ya 10 aya 94 inamalizia kwa maneno haya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Mhm. Mhm.
Ngoja niyasome.
Huyu ndiye Mwalimu Daniel Mwankemwa. Ndiyo mwalimu.
Sura ya 10 aya 94. Hii inaitwa surati Yunus, yani sura ya Yona.
Mhm.
Aya ya 94 inasema hivi: na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Wayahudi na Manaswara. Manaswara ndo Wakristo.
Sawa sawa.
Ili neno Naswara limezalishwa kutoka kwa wale wafuasi wa yule wa Nazareti,
Oh,
Okay, Wanaswara.
ndio lilipotokea neno Naswara. Sasa
sawa sawa.
Okay.
Qur'ani hapa ndio hapo inasema kama ukiwa na shaka na haya tuliyokuteremshia, waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Wayahudi na Wakristo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ninamaanisha nini? Tunarudi kule kwenye vyanzo vya Qur'ani
Mhm.
Okay.
kwamba Muislamu atafanya anachofanya, lakini kama anataka kumjua Mungu wa kweli, Qur'ani imemwambia uliza kule.
Mm.
Ndio maana hata Muhammad alipokuwa anasema, ndio watu wakasema, mbona haya anaposomewa asubuhi na jioni?
Jioni.
Huenda alikuwa anaenda kuuliza.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli mtumishi, ni kwamba Qur'ani imemwambia Muislamu akitatizika mahali kiimani kwa uaminifu kabisa, amtafute Myahudi au Mkristo amuulize.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa maneno mengine, Myahudi na Mkristo ndio dipstick ya kupima imani ya Muislamu.
Mm. Mhm. Okay.
Yaani pale ambapo Mkristo akimwambia hapana, Muislamu ajue ni
Hapana.
Hapana.
hapana. Pale Mkristo akimwambia ndio, Muislamu ajue ndio.
Mm. Ndio.
Kwa nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Mm. Sawa sawa.
Ni sura ya 10 aya 94. Lakini sio hiyo tu, ipo sura nyingine, sura ya 6 ya 156 inasema,
Mm. Mm.
Ndio.
Mhm.
msije mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, yani Wayahudi na Manaswara, nasi tulikuwa hatuna habari na yale waliokuwa wakiyasema.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kumbe hawa rafiki zangu Waislamu bado wameambiwa utasoma Qur'ani, lakini kumbuka hivi vitabu Muislamu unapaswa uvisome ili uvijue, usije siku ya kiyama. Siku gani? Si Isa
Mhm.
Atakaporudi.
atakapokuja kuhukumu, lazima atakuuliza, je, habari zangu nilipokuwa duniani ulizisikia au kuzisikia?
Mm.
Ulipozisikia ulifanya nazo nini? Sasa Qur'ani nayo inawaonya msije siku ya kiyama, au nisome kabisa, maana mtu asije akasema okay, kwa neema ya Mungu tumezihifadhi.
Soma. Kwa maneno yako. Yeah.
Kwa hiyo ninajaribu kueleza, lakini kuna mwingine ambaye hajui.
Sawa. Mm.
Hebu ngoja tusome kabisa na ajue kwamba tumesoma kwenye kitabu.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Karibu sana mwalimu.
Qur'ani sura ya 6 aya 156.
Mm.
Hii inaitwa Suratul Anam, yani sura ya wanyama.
Mm.
Yeah. Sura ya wanyama. Inasema hivi. Sura ya 6 aya 156.
Mm.
Inasema, msije siku ya kiyama mkasema Hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manaswara, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma. Swali, hapa tupo tunasoma Biblia.
Mhm.
Rafiki yangu naye ni tazama sasa. Hivi ni kweli na wewe utakuja kusema ulikuwa hujui ambayo Wayahudi na Wakristo walikuwa wanasoma, na wakati hapa tunakusomea?
Mm. Mm.
Utakosa cha kujitetea.
Utakosa cha kujitetea.
Yeah.
Na kumbuka hakimu ndo Isa, ambaye ndio maneno yake yako ndani ya Biblia.
Kabisa. Mhm.
Kumbe unatakiwa kufanya jambo moja tu, ni kumwamini Yesu.
Mm. Amen.
Utakuwa umepona na utakuwa juu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hicho ulichosema, Korani nasema sura ya 10 ya 94, sura ya 6 aya ya 156.
Mm.
Vyote vinarifaa kwa yule aliyepita. Ndio maana nikasema ni kweli na Muislamu kweli ndio imani yako ilivyo, yani kwamba umwamini Muhammad.
Mhm.
Lakini mbona unamwamini Muhammad kila kitu anakurudisha kwa yule aliyepita?
Sawa sawa.
Unajua inatarajiwa hivi, yule anayekuja baadaye yeye anatakiwa alete dira mpya,
Mm.
Sawa.
Mhm.
si ndio?
Mm.
Lakini kwa asirejee nyuma.
Asirejee nyuma. Mhm.
Na uzuri Biblia ilianza kusema kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Akasema muwe tayari kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini mlilonalo ndani ya nafsi zenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hiyo kumbe tayari Biblia ilishatuandaa kujibu.
Mm. Sawa sawa.
Qur'ani ndio maana ikaja baadaye ikasema waulizeni.
Okay.
Kwa majibu yote yako tayari.
Amen. Amina. Amen.
Kwa Biblia ilishatupa majibu ya kuwajibu
Yaani maana yake yalitangulia kuja majibu, alafu baadaye akaja maswali,
Mm. Maswali.
maswali.
alafu ushindwe kufaulu mtihani huo.
Pendo mtazamaji, Mwalimu Mwankemwa anazidi kukuongezea majibu zaidi, na hii ndiyo Sauti ya Uzima. Iko moja kwa moja kutoka studio zetu za Lake Tanganyika Christian College ndani ya mkoa wa Kigoma, nchi yetu ya Tanzania. Labda Mwalimu Lodi, una neno kwa ajili ya Mwalimu Mwankemwa? Karibu.
Ya, ninakuwa mzito sana kwa sababu nimechukua ya kutosha, nimebeba matilio ya kutosha, na kama mnaona watazamaji wetu nimekaa kimya kwa sababu nataka na wewe pia upate kile ambacho mwalimu anajaribu kutupatia. Kila mmoja hili ni fungu lako, kila mtu hii ni haki yake. Kila mtu ni haki yake kumjua Kristo na kumjua kwa undani zaidi. Na kama jinsi ambavyo tumejifunza hapa katika vitabu vyote vinasema kwamba huyu ndiye hakimu. Mimi binafsi natamani sana kuwa rafiki wa huyu hakimu. Anapokuja kutoa hukumu zake, basi mimi niwe upande wake. Kwa na imani kabisa na kupitia yale mafundisho na maelezo ambayo Mwalimu Daniel ametupatia, na wewe pia nadhani unatamani kabisa kuwa upande wa huyu hakimu.
Yes.
Binafsi hili ndio kubwa ambalo nitaondoka nalo leo, kwamba natamani sana niwe upande wa huyu hakimu
Na
Upande wa
sana labda niongezee kitu.
kabisa kabisa.
ndiyo mwalimu.
Karibu.
Mwingine anaweza kasema kwa leo tutumie neno dini kwa sababu tunaongea na hadhira nyingine ambao wanalitumia hilo neno.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ingawa Ukristo sio dini, ni zaidi ya dini.
Mhm. Kabisa.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mm. Mhm.
Ana huwa le twarek wale hak wale ayao. Yohana sura 14 mstari wa 6.
Mhm.
Na anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mm.
Yaani ukitaka kwenda kwa, ukitaka unafikiri unataka kumtafuta Mungu, mtafute Yesu.
Mhm. Sawa sawa.
Sasa hiyo imani hiyo ya Kikristo, Qur'ani inasema Mkristo popote alipo ni mcha Mungu.
Mm. Mhm.
Qur'ani sura ya 5 aya 82.
Mhm. Mm.
Naomba niisome hiyo.
Karibu.
Mkristo mahali popote alipo
Kwa mujibu wa Qur'ani ni mcha Mungu.
Mcha Mungu. Mm.
Asante. Mpendwa mtazamaji, lishikilie hilo, popote pale alipo Mkristo ni mcha Mungu.
Inasema hivi,
Ndiyo.
sura ya 5 ya 82.
Mm.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushiriki na wasiokuwa na kitabu.
Mhm.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mm.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata. Hapa kuna mambo matatu kwa Wakristo.
Mm. Mm.
La kwanza ni wanazuoni,
Mhm.
Sawa.
yani wasomi.
Mhm.
Wasome.
La pili wanamcha Mungu.
Mm.
La tatu hawatakabari.
Mm.
Kutakabari ni kujivuna.
Okay.
Wakristo sio watu wa kujivuna.
Sawa sawa.
Hii ndio tabia ya Wakristo.
Mm. Mm.
Sasa hawa ambao wanasema sisi ni Wakristo, mpaka wanajitambulisha sisi ni Wakristo, imani yao imetoka wapi hawa?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hapa nina kitabu hiki hapa kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu.
Mm. Mm.
Okay.
Yaani yapi ni halali katika Uislamu na yapi ni haramu.
Mm. Mhm.
Sasa kitabu hiki kimenukuu hii aya na kuifafanua kwa mapana yake.
Mm. Mhm.
Ninasoma ukurasa wa 412 na nitasoma na wa 413.
Mm. Mm.
Inasema hivi: mtazamo mahususi kwa watu wa kitabu.
Ndio.
Qur'ani katika Uislamu ukisikia watu wa kitabu wanakusudiwa Wayahudi na Wakristo.
Mm. Sawa sawa.
Anasema ikiwa Uislamu haukatazi kufanyiwa wema na uadilifu wale wasiokuwa Waislamu, hata wakiwa ni katika wenye kuabudu masanamu na washirikina, kama washirikina wa Kiarabu ambao aya mbili zilizopita zilizoteremshwa kwa ajili yao, basi Uislamu una mtazamo mahususi kuhusu watu wa kitabu katika Mayahudi na Wakristo, wakiwa ndani ya utawala wa Kiislamu au nje yake.
Mhm.
Kinaendelea ukurasa wa 413. Kwani tunaona kuwa Qur'ani haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina la enyi watu wa kitabu ambao mmepewa kitabu, ikiashiria kwa mwito huu kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
Mhm. Mm. Mm.
Mm. Kwa Wakristo wamepewa dini ya mbinguni.
Dini ya mbinguni.
Hiki ni kitabu kimeandikwa na Sheikh huyu hapa, Ustadhi Yusuf Al-Karadhawi wa chuo kikuu Azhar Misri, chuo kikuu cha Kiislamu cha Azhar.
Mhm. Mhm. Okay.
Ameiona Qur'ani ilivyosema kuhusu 5:82 kwamba Wakristo wanazuoni wacha Mungu hawajivuni.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini wana tabia hiyo ya ucha Mungu?
Mm. Sawa sawa.
Wameipata wapi?
Mm.
Kumbe ni kwa sababu dini yao imeteremshwa kutoka mbinguni, ambako leo tunavyoongea mimi na wewe, Yesu yuko wapi?
Mhm. Dini ya mbinguni. Amen.
Mbinguni.
Yuko mbinguni.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mkristo mwenyeji wake ni Yesu.
Yes.
Amen.
Na ndio maana tunapotoa wito hapa, tunatoa wito kwamba patana na Yesu.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante.
Amen. Amen. Amen.
Nakosa la kusema kwako mpendwa mtazamaji wangu wa Sauti Hii ya Uzima. Tulikuwa naye Mwalimu Daniel Mwankemwa, lakini tunaye pia Mwalimu Lodi Mgina, kiongozi wetu wa jahazi hili. Nirudi tena kwa Mwalimu Daniel Mwankemwa. Yamkini mpendwa mtazamaji wetu huyu wa Sauti Hii ya Uzima, yamkini atakuwa na swali, atakuwa na jambo ambalo anatamani pia kuuliza. Je, anaweza akakupata vipi? Kama ulivyokwisha kutueleza awali, unapatikana Dar es Salaam, lakini pia kwa namba ya simu. Karibu mwalimu.
Namba yangu ya simu ni kwa, niseme nitahitaji tu kwa ujumla.
Mhm.
Utaanza na alama ya jumlisha 255 755 68 01 01.
Mm. Mm. Mm.
Ya, najua baadaye ndugu zangu wanaweza kaweka hapo.
Kabisa.
Lakini hii ni namba ambayo unaweza ukanikuta na pia ipo WhatsApp.
Mm.
Okay.
Karibu tuendelee kuongea.
Mm.
Lakini ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba ninajua kuna swali unajiuliza,
Mm. Mm.
nimetoka wapi?
Mm.
Ninakwenda wapi?
Kabisa.
Ulikotoka unakufahamu, ni kwa baba yako na mama yako, lakini unakokwenda hukufahamu.
Mm. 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 Yeah.
Lazima uwepo wa kukushika njia.
Mm.
Yohana sura 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia.
Mhm.
Yaani Isa ndio njia.
Mm.
Fuata hiyo njia.
Amen. Amen.
Na unapokwenda kwa Isa, nini kinafanyika kwako?
Mm.
Au sisi tuliokwenda kwa Yesu, nini kimefanyika kwetu?
Mm.
Biblia inasema tumezaliwa mara ya pili.
Mm.
Tulizaliwa mara ya kwanza kwa wazazi wetu, baadaye tukazaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo, kwa sababu hujui unakokwenda, lakini una uhakika kwamba mbele kuna kufa.
Mhm.
Alafu baada ya kufa hukumu.
Mm.
Kwa hiyo usipozaliwa mara ya pili, nini kinachotokea kwako?
Mm.
Kufa, utakufa mara mbili badala ya kufa mara moja.
Mm. Yeah.
Kwa nini? Utakufa kifo cha kwanza ulichozaliwa kwa wazazi wako, lakini utakufa kifo cha pili cha kutengana na Mungu.
Mm. Yeah.
Lakini endapo utakapokubali kuzaliwa mara ya pili ukiwa hai, kwenye kufa ninakuhakikisha utakufa mara moja.
Mm. Mm.
Maana yake utakufa tu kile kifo cha mwili ulichozaliwa kwa wazazi wako, lakini kwa Mungu utakuwa uko hai.
Mm. Amen.
Huu ndio ujumbe tulioubeba katika Yesu Kristo, na ambao nilikuwa napenda na wewe uweze kuufahamu kwamba kwa nini tunamng'ang'ania Yesu.
Amen.
Tunamng'ang'ania Yesu kwa sababu yeye amebeba uzima. Sawa, unaweza ukasema mbona Yesu alikufa? Ndio. Alafu baada ya kufa alibaki kaburini? Hapana, alitoka, yuko hai mbinguni.
Amen.
Huyu ndio tunayemtamani sana. Kwa hiyo na wewe kama haya yamekusaidia na kama utakuwa na maswali, tutakuwa tayari kujibu maswali yako kwa neema ya Mungu, tukiongozwa na neno la Mungu. Mungu akubariki sana.
Amen.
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 Kipekee ni kushukuru wewe mpendwa mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia. Hii ni Sauti ya Uzima. Zaidi sana ni kushukuru sana Mwalimu Daniel Mwankemwa kwa kuwa pamoja nasi katika studio zetu hizi za Lake Tanganyika Christian College, lakini pia kwa somo zuri na somo pana sana la uungu wa Yesu. Hakika umetujuza mengi sana. Na kabla tujahitimisha, nimlete kwako tena Mwalimu Lodi Mgina, analo neno la kukushukuru lakini pia na la kukuaga pia. Karibu mwalimu, karibu sana.
Mimi nimepokea mengi, nimebarikiwa mengi kutoka kwa Mwalimu Daniel, lakini cha zaidi nimechukua neno lile lile, nataka na pia nikukumbushe kwamba ni vyema kuweka urafiki na hakimu.
Hakimu.
Ukiweka urafiki na hakimu, una nafasi kubwa sana ya kupata kibali katika hukumu yako. Kwa hiyo niendelee kusihi mpendwa ambaye umepokea neno hili, shirikisha pia na wengine, wakumbushe juu ya kuweka urafiki na hakimu. Hadi wakati mwingine ambapo utakuwa na mada nyingine hapo, basi usiache kufuatilia channel hii ya Sauti ya Uzima. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Usiache kusubscribe. Kama una comment yoyote, maoni, mapendekezo, unaweza ukatuandikia hapo, ama unaweza ukatutumia kwa email yetu sautiyauzima2023@gmail.com kama inavyokwisha kuonekana hapo katika screen yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana, karibu sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.